Kwa majina naitwa Sharafi Isa Salum, tunatokea shule ya sekondari Mahiwa, ni kidato cha sita form PCM, na mwenzangu anaitwa Abasi Omari Zulu, naye ni kidato cha sita PCM. Leo tumekuja na huu mradi wa kubadilisha miale au mionzi ya jua kwenda kwenye matumizi mengine kwa ajili ya kupikia au kuchomea vitu vingine. Huu mradi wetu tumekuja na kama unavyoonekana tumetengeneza kutokana na material ambayo tunayo katika mazingira yetu. Tumetumia hii hapa aluminium foil, tukaja kutumia box hii hapa, tukaja kutumia na hizi hapa vikapu ambavyo tumepaka rangi nyeusi hizi hapa, tukaja kutumia na bati jeusi lipo humu ndani, kuna bati jeusi ambayo tumelitumia kwa huu mradi wetu. Huu mradi unafanyaje kazi? Kwamba unafanya kazi kwamba ile miale ya jua ikija, hii aluminium foil tumetumia sababu hii hapa ni kitu yani ni kitu ambacho kinaakisi miale ya jua vizuri, ndio maana tumetumia hii aluminium foil. Kwa kwamba ile miale ya jua ikishakuja kwenye huu mradi wetu hapa, inavyoonekana hapa, itakuja kwa kuakisiwa na hii hapa aluminium foil hapo ipo hapa, na hii ambayo tumezungushia humu ndani ya hii ya box hapa. Kwa hiyo miale ya jua ikishaakisiwa itaingia moja kwa moja humu ndani. Humu ndani kuna ile bati jeusi na hivi vikopo vyeusi ambavyo tumepaka rangi. Sasa kwa nini tumetumia bati jeusi? Bati jeusi tumeitumia kwa sababu kwamba ni hii bati jeusi tumetumia kwa sababu kwamba ni kitu ambacho kinafyonza ile miale ya jua au ile joto vizuri. Na tumetumia hii hapa vikopo kupaka rangi nyeusi kwa sababu hii rangi nyeusi inafyonza ile miale ya jua vizuri. Kwa hiyo tukishaweka humu ndani humu hapa, ile miale ya jua ikishakisiwa humu ndani itakuwa moja kwa moja inaenda moja kwa moja kwenye ile bati jeusi. Ile bati jeusi itakuwa inakuwa inapata joto kwa ili muda hapo zilikwenda. Ili joto linakuwa linasafirishwa kutoka kwenye ile joto kuja kwenye hivi vikapu hivi vyeusi moja kwa moja kwa njia ya mnunulisho. Vitakuwa vinaingia kwenye hivi vikapu, na kwenye hivi vikapu tutakuwa tumeweka maji. Haya maji baada ya muda fulani hivi joto lazima litakuwa linakuwa kubwa humu ndani zaidi. Yale maji ya ndani ataanza kupata joto na ataanza kuchemka. Na hapa juu kuna hii hapa hii plate hapa ambayo ni inaonyesha lengo la kuweka hii hapa ni kwamba kuzuia joto ambayo itakuwa humu ndani lisitoke tena nje. Kwamba tunazuia joto ambayo itakuwa humu ndani lisitoke nje, yani kwamba hii maji yachemke kwa urahisi. Lengo la kuja na huu mradi, na pisha mwenzangu hapa aendelee na lengo.
Lengo la mradi wetu ni ku preserve ama kutunza mazingira yetu. Tunajua tukitumia mkaa, matumizi ya kuni yanazalisha nini? Gesi sumu, kwa mfano carbon dioxide and sulfur dioxide. Pia kuwasaidia wale wadada wa vijijini wanaohangaika kutafuta kuni, wanatumia muda wao mrefu kutafuta kuni. Ya, ndio hiyo ndio lengo la project yetu hii au mradi wetu, lengo lake ndio hilo hapo. Pia matumizi mengine labda kupikia chakula mbalimbali, maharage, ubwabwa, lakini kama material yakiwa ya advance, tunasema ya improved. Ukiachana haya hapa. Hapa ni cheaper one, yani ni yanapatikana kwa urahisi tuseme. Kuna material ambayo yana bei kubwa yanaweza kutumika kupikia maharage, ubwabwa. Ya.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.